Here on the national news on my Daily Nation page 6, they're saying that how the new 7 PS will impact the bloated wage bill.
Okay.
And they're saying that it will cost taxpayers that is 66.6 million a year in a monthly salaries for additional 7 principal secretaries following President William Ruto a reorganizations of his government. 66 million, Mr. Kimotho, that is a lot.
It's a lot of money.
And nasema it will cost the taxpayers.
Definitely.
Who are the taxpayers? Let's talk about who are the taxpayers, Bwana Kimotho.
Definitely, definitely, definitely. The taxpayers ni mwananchi.
See, mimi, I think after the government wamesha kata watu tax, they get to do the projects zenye wako nazo. The projects they're supposed to bring returns. Si mzigo yote inaangushiwa kwa wananchi, Bwana Kimotho.
Mwananchi inabeba mzigo yote.
Is the, no, that's not how things are supposed to be.
Yote, yote, yote. Yote. Tell us ni mzigo gani ambao the government inabeba by itself.
Kenyans, help me reason on this. New PS wamewekwa by the president, that is, and this burden inakuja kwako kama wewe mwananchi. And 66.6 million in a monthly salary addition of the 7 PS wenye waliongezewa na the president. What do you think about that? That is not fair, Bwana Kimotho.
And you remember that there was also the other time ambao kulikuwa na CAS. And the CAS that is ikasimamishwa na kotini because it was unconstitutional and pia ilikuwa na huge wage bill. Now pia sasa wamekuja now indirect sasa ya kuongezea other positions in terms now of the PS. So na ukumbuke sasa hawa ambao wameongezewa, we have not seen the reason as to why, but tunajua ni kwa sababu ya the political that is ile tu kwa sababu ya hii handshake ambao walikuwa nayo, so wanajaribu maybe now kustabilize it, eh? But the issue is now kuna ile burden ambayo imeingilia pale. I remember that this wanasema ni the new position, inamaanisha that for the past 2 years the position hizi hazikuwa, so inamaanisha kuna wale ambao walikuwa nayo. So tungetaka kujua ni kwa nini, the reason as to how wameongezewa.
And that's why we usually say the government is not accountable of explaining these things to the citizens, because with Kimotho, addition to that, I can see here that the SRC has also approved monthly special responsibility allowance that is 100,000 to be paid specifically to PS in charge of the Ministry of Interior, National Treasury and Foreign Affairs to compensate for the added responsibility. What? It is his responsibility.
I'm telling you,
It is irresponsibility yake. Anaongezewa 100,000 ya nini, Mr. Kimotho? And they are calling it a special allowance.
pesa tuko nayo.
A special, actually monthly, 100,000.
Yes.
Kenyans.
Pesa tuko nayo.
Pesa iko.
Pesa iko, because there is no way utaongezea the seven new PSs without money. There is no way kama sasa hiyo ataongezea hiyo pesa kama hakuna that allowance, kama hakuna pesa. So money is there. Tulisema the utilization of our money ndio kuna issue.
And to add on that, Mr. Kimotho, this is hii sasa inafanya mambo yaharibike kabisa. They're saying, however, the monthly pay for the state officer, specifically in the national executive, does not include other benefits such as medical, retirement, insurance cover, car loan, and mortgages. Hiyo iko kando.
Yeah, hiyo iko kando.
And that's why they're calling it special 100,000, 100,000, na bado hujahesabu the mortgages, the health.
Yeah. Na unajua sasa kama I think sijui kama ni mortgage ama ni that is the car loan, kuna moja ambayo ni 10 million somewhere. That's unaona it is whatever now waliongeza inakuwa excluded na zile zingine because kuna the other benefits ambazo ziko pale. Yeah.
And they're saying that the PS are entitled to an official car engine capacity not exceeding that is 3000 cc, fueled and maintained by the taxpayers. Taxpayers ni Kenyans, wacha tu niseme maintained by the Kenyans. And annual medical cover fully financed by the public. It covers one spouse and up to 4 children below the age of 25 years, fully dependent on the state officer. Imagine hizi benefits zote, and there's a Kenyan out there mwenye analala njaa, Bwana Kimotho.
Yes.
Na bado hii magari yenye inakuwa fuel wanaongezea pesa ya mafuta, but the taxpayers ndio wanalipia hao watu.
Yeah. Yes.
But what kind of a country this? Where are we heading? What the future? Where actually do we have a future for our country? But like, we do have a future with what is happening.
We do. We do have a future. Yes, we do have a future. We do have a future.
But unasema Kenya kuna future.
Unajua, surprisingly, this is what has been happening. So na tumekuwa tu tukisurvive. So, yes. So hata wakiongezea wafanye nini, wafanye nini, bado tu tutasurvive na tutacope with that situation.
Now, Bwana Kimotho, I get it why these people are not complaining. I've not seen the big people complaining why SHA is not functioning. I can say this, the medical cover includes inpatient of 10 million.
Yeah. Yeah.
We're talking about inpatient 10 million.
Yes.
That is obviously, that is a big hospital.
It is.
And outpatient 300,000.
Yeah.
Outpatient. Oh my goodness. Another thing, maternity 150,000. Dental, yani mpaka wamewekewa pesa za dental checkups za kuangaliwa meno kama iko sawa.
Meno ikiwa yellow kidogo anakimbia pale, anaangalia, anasafishwa, inakuwa safi.
When was the last time you went for a dental checkup? Oh, wamewekewa 75,000 and optical 75,000. And still to add on that, they have retirement packages. Present two options, pension or gratuity.
Yeah.
What?
Yes.
Kuna pesa in this country. Na hizi pesa ni za wananchi.
Definitely ni za wananchi.
Wewe umeamka asubuhi umeenda kazi to sustain these people.
Yes. Yes.
You're complaining SHA is not functioning, but these people, they have been funded. Outpatient, 300,000, inpatient, 10 million.
Hawawezi jua. Hawawezi jua.
And we have SHA, Bwana Kimotho.
Hawawezi jua.
Hawezi jua, that's why they're not feeling the pain.
Because hii 10, ujue sasa huyu ako na capability hata kwenda outside the country.
When, of course.
Like for instance, our governor wa Nakuru, si alienda kuji maternity leave yake, si ako US.
Maternity leave, it's okay. Yes. Yeah, in US. That's why these people are not feeling the pinch. They're not feeling the pain.
So yeye atafeel your pain saa ngapi ya SHA, ama wakati PGH anaambia kitanda moja wa mama wanashare watatu, sijui nini sijui nini, atajua saa ngapi?
Saa ngapi? Wewe wao wamepewa pesa za dental 75,000. Unajua si ugonjeki meno kila time, Bwana Kimotho.
Yeah. Meno jiulize, yeah, ni safari ya mwisho ulienda kuangalia.
Checkups. Meno ilikuwa lini?
Si unachuna kamti tu pale unasugua, kuna dawa kwanza za miti fulani unaweka pale na inafanya nini?
Mitishamba.
Yes. Yeah.
Kenyans, yeah, you part ya dental. These people wameongezewa 75,000 and this hizi ni pesa za wananchi, Mr. Kimotho. Dental checkups financed by Kenyan citizens, the taxpayers. We're talking about insurance, health, the SHA is not functioning.
Yes.
But these people wamepatiwa inpatient. We're talking of 10 million, outpatient. We're talking about that is 300,000, Bwana Kimotho.
And nini, the other factor we were saying, I would wish kama hizo insurance ama hizo the cover zote unapatiwa, I would wish kama zote zingekuwa mandatory to the government institutions. So that how that is, unajua hii, unajua umesoma tu ya PS. Ujue the cover inaanza from the MCA.
From the MCAs.
From the MCA.
Na last month, is it last month uliona governor sijui analipiwa rent?
Yeah, na governor John alipia pia rent.
Eh? Na umepewa hizi allowances zote.
Yes. So you can imagine inaanza from the MCA, MP and all over.
Are we living in the same country? It sounds like kuna watu wako Kenya ingine, sisi tuko huku. Imagine being entitled to an official car.
Yes.
Hii pesa si wewe una fuel hii gari.
Yeah.
Mafuta inafaa kuongezeka na 7 shillings.
Yes.
This is going to affect the common mwananchi. But for them, they're being financed by the common mwananchi.
Yes. Yeah. So we are Kenyans na pia kuna wale ambao wako kwa government of Kenya.
Oh, the government of Kenya.
Yes.
Na kuna sasa Kenyans.
Kina Kenyans, hiyo sasa hiyo ndio tofauti.
Kenyans, are you feeling the pain?
Sisi ni Kenyans na kwa hao wengine wako in the government of Kenya.
Wewe unaamka asubuhi, you have unalipa, unajua unalipa hapo 10,000, unalipa school fees na kuna tax.
Yeah. Yeah.
You're sustaining different, actually sasa ni kama ukienda kwa salary yako unajua mimi na sustain that is MP, kuna pesa ya MP hapa.
Anzia from the MCA.
Kuna but then MCAs hawajakuwa wakitaja but wako.
From the it is there. Hakuna, all the elected leaders wako na hiyo cover kwa sababu wanasema wanafanyia mwananchi kazi, so they need also now to enjoy the benefits wakati wanafanyia kazi.
Unaenda maternity leave US, US, eh?
Yeah. Sasa imagine sasa, hebu for instance uko na hiyo cover ya 10, uko na inpatient sijui ya ngapi ya ngapi, utakosaje kwenda?
Utakosaje kwenda, Bwana Kimotho?
Yes. Na kama hiyo tu ya maternity hapo umesoma ni 150. Yes.
And sasa Wakenya wao solution ni kupatiwa mashini ya chapati.
Kenyans, I don't know what you think about the future of our country. Talk to us on 0799 200 100. That is our WhatsApp number. And still on our social media platforms. That is on Facebook and Mizpah TV, on Facebook at Mizpah TV Kenya, and still on YouTube at Mizpah TV Kenya. With all that is happening, the PS wanapatiwa, that is 10 million out inpatient, 75,000 for dental checkup. Talking about still outpatient, that is 300 million. What do you think about that? Still, could you say that our country, we have hope? Bwana Kimotho?
We do. We do.
You personally?